Salum Abubakari, ulikuwa nje kwa majeruhi muda mrefu sana, umerejea mazoezini. Hebu tueleze kwanza hali yako ya kimwili baada ya kuwa umepona majeraha yako
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kupona majeraha yangu.
na sasa umerudi kwenye timu, na kulikuwa na stori nyingi hapa katikati kwamba SureBoy anataka kuondoka, anataka kuondoka. Sasa umerudi kwenye timu, unawaambia nini mashabiki wako wa Azam FC?
Mimi nawaambia kwamba ni mwenyewe nimeamua kubaki kwenye timu. Basi hivyo watu wajue kwamba nimebaki Azam.
Kuna watu wanakuwa na wasiwasi kwamba kama aliomba kuondoka na amebaki, kule kujitolea kwake kwenye timu, kama anakomjua Sure katika miaka mingi, atacheza kwa moyo ule ule.
Mimi mpira kazi yangu. Mimi mpira kazi yangu. Mimi nitacheza vile ambavyo ninavyochezaga kila siku. Hamna shaka yote, waniamini, nimerudi na nimeamua kubaki.
Kwa hiyo mashabiki wa Azam FC unawaambia nini sasa?
Waje kutusupport msimu huu, tunajiandaa vizuri tuweze kufanya vizuri.
Wewe mwenyewe?
Niko vizuri na nimejiandaa kupambana.
Inaonekana kama ni sisi Yanga tuna makosa, kwamba imeonekana Yanga sisi tume makosa, matokeo yashatoka, Yanga tuna makosa kwa Morrison na hukumu imeshatoka. Yanga tunajijua sisi wababe na watemi, tutakata rufaa. Ikionekana tumekwenda kafu na kule tumedunda kwamba makosa sisi tunayo, mimi naomba sisi tutiwe bandi ya maana. Yani tutiwe bandi kweli kweli, yani kama ni Hersi alihusika atiwe bandi, asihusike na soka kabisa mpaka anakufa. Kama inaonekana ni katibu, si sekretari ya Yanga walionekana wamefanya upuuzi, watiwe bandi mpaka wanaingia makaburini, wasihusike na mpira. Mimi maoni yangu hayo. Lakini kama ikitokea Simba au Mikia ikionekana kama na wenyewe wana makosa, viongozi wao waliohusika kufanya makosa na wenyewe watiwe bandi kisawasawa, yani wafungiwe mpaka wanaingia katika makaburi yao, wanaingia kwenye makaburi wanalala, wamefungiwa wasihusike na mpira. Na TFF vile vile, kwanza mheshimiwa waziri naona kama unachelewa. Yaani hao walikuwa wanatakiwa TFF ingize ufyeka wote. Safisha safisha humu waingie wengine wapya. Wakishaingia wengine wapya watu wafanya upuuzi. Imeanza kwa Mrisho Ngassa, ikatokea sijui kwa Chuji, imekuja kwa Amri Kiemba, sijui nani Singano Messi, mambo ni haya ya kubebana. Oh, kaeni hivyo hivyo manake vitu vina kukaana. Yaani sio watu wanakaa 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 wanabebana. Mimi naomba jambo hili ndio liwe mwisho. Ushanifahamu? Waandishi wa habari, hebu angalia wamekuja tangu saa ngapi hapa? Kuna sehemu mbalimbali za kwenda kuchukua matukio, kwa watu wanaibiwa, watu wanafanywa nini, sio wanadhulumiwa. Mmeshindwa kwenda kuchukua habari. Mmekaa hapa tangu asubuhi. Alafu mtu saizi unakuja kuambiwa mtu kakaa huko kashakula ubaba wake, anakuja anakuambia tu kwamba saizi tumeona mambo hayajakamilika, nyaraka hazijakamilika. Walivyokuwa wanasema vile jana, na maana kujua kama nyaraka zimekamilika. Msifanye kama na nyinyi ni watoto wadogo, nyinyi mko tangu asubuhi hapa. Mmeacha shughuli mbalimbali, mmekuja katika jambo hili. Serikali unaona magari ya serikali, mafuta yanatumika. Kuna majitu yanaiba saizi kule, ushanaelewa? Hao walikuwa wanatakiwa wawe kule na nini, lakini wamekuja katika jambo hili. Ina maana serikali na kwa ajili ya mtu mmoja au kwa ajili ya watu wachache. Umeelewa? Sio vitu vya kucheka. Sio vitu vya kucheka ndugu zangu, tunaumia. Kwa hiyo mimi namuomba Mheshimiwa Waziri wa Michezo aliingilia jambo hili, wafuatiliwe. Kama ni Yanga tunaonekana tuna makosa. Mimi Yanga mwananchi kabisa yani. Kuala Lumpur Malaysia, Yanga Afrika. Tukionekana sisi tuna makosa fungiwa. Kama ni katibu wafungiwe, kama ili mradi watakaoingia wengine, watakaoingia watakuwa kiboko, hawatofanya upuuzi. Lakini kama tuendelea kuleana, kila siku watu watakuwa wanafanya upuuzi. Mheshimiwa Waziri, nakuomba ingilia jambo hili, tuma atakayeonekana na makosa fyeka wote, unajisafisha. Mimi yangu.